NjiaInatoa na Dex Insurance.
Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi na wala nilikuwa sijui nini kitu kupenda duniani. Niliteseka.
Niliteseka.
Dr. Nyange anajua.
Goosebumps Music.
Nilikuwa nikishangaa wakubwa wakihadithia eti ya kwamba mapenzi yanaua. Niliogopa sana kwa vile nilikuwa sijui nini kinaendelea duniani juu ya mapenzi.
Happy birthday Tunda ya Mwinjuma Muumini ina celebrate miaka 22 tangu itoke. Congrats a lot Mwinjuma, miaka 22. Ngoma ina deserve keki kutoka Britney Cakes wako Sea View karibu na Protea Hotel. Miaka 22 Mwinjuma.
Sio mchezo.
Ni umri wa mtu ambaye anapiga kura, mwingine analea familia na akafanya maamuzi kwenye jamii yake husika.
Na ni kweli. Kweli. Na mpaka leo hii ngoma hii inaonekana kama imetoka leo hii. Kwenye maonyesho usipopiga Tunda mtu akuelewi, anasema wewe sio muumini. Na amekaa kwenye dansa, anaona umeanza nyimbo nyingine mbili tatu, anaona anamchelewesha, anaita request kabisa, bwana nyekundu zako hizo tatu bwana, hebu tupigie Tunda, tunataka kuondoka. Kumbe hana kuondoka wala ana haraka tu. Ya, hiyo ndio kubwa ya Tunda.
Kwa bado unaziokota huko mikoani kwenye shows kila wiki.
Mpaka Dar es Salaam yenyewe sio kawaida.
Mwinjuma Muumini, si mjanja kutoka Makumbusho anauliza kwa wiki unapata bookings za shows ngapi, maonyesho mangapi?
Na mara nyingi mara nne, tatu, inategemea mwenyewe. Kama hivi unavyosikia hapa sauti na clash tangu Jumanne nimefanya show Jumanne, Jumatano Morogoro, nikaja Alhamisi nikienda Dodoma, Ijumaa nimekuja kupiga Kongowe Kibaha. Jana nimemalizia Mbezi Msakuzi huko. Kwa hiyo nina siku 5 za show. Leo ndo ninapumzika hapa na umenikuta sauti haijakaa sawa, lakini ina maana kwamba watu wanaweza kutaka uwafanyie burudani mpaka Jumatatu ile siku ya kupumzika. Kwa hiyo ukiendekeza fedha hii unaweza ukafa siku si zako.
Wanao City Car Paint wako Magomeni pale wanasema congrats ndugu yako Mwinjuma mwenzio saizi ni mheshimiwa waziri.
Kabisa. Oh, nimefurahi sana kwa mheshimiwa Mwana FA mwanangu, manake ni Hamisi wa Mwinjuma, mimi ndo baba yake. Na nimefurahi kwa sababu rais ametuletea mfanyakazi wa kweli. Kwanza Mwana FA ana nidhamu ya uoga. Nishamuona mara nyingi anazungumza mambo ya COSOTA. Juzi kati hapa alikuwa anazungumza kulikataa jambo fulani ambalo yeye hakuona liko sawa.
Ungesema tu kwamba Steve wake asiwe msemaji wa shirikisho.
Huo ni msimamo wa kiongozi, anatakiwa ukiamini kwamba hichi sicho, basi usiwe na nidhamu ya uoga. Yeah.
Kwa hiyo kijana wako hana nidhamu ya uoga.
Ana nidhamu ya uoga. Na kiongozi yote ndio anatakiwa yawe hivyo.
Wow.
Kwa hiyo Mama Samia Suluhu ameupiga mwingi sana kutuletea kijana mwenzetu yule. Fani anaijua, naamini anapenda mpira, anapenda sanaa, atatufikisha kule Mama Samia alipotaka.
Big Cha featuring Mwinjuma Muumini almost miaka 4 5 hivi kazi. PO Box tuko, si tuambie tuko wapi?
Tony Kijichi.
Tony Kijichi, what a place, what a day cousin.
Beach.
Kama unavyoona Mwinjuma huyu hapa. Sijui wapigie nini saizi. Hivi kuna msanii Bongo Flava ashakushirikisha kwenye ngoma yake?
Ya zamani alikuwa kwanza nilifanya na mtoto wa Bwana Misosi, ni Bwana Misosi nilifanya naye moja.
Kibuti.
Kibuti, kutesa kubaya kutesa nambuli ya Kibuti kila tendalo mie bahati yangu, hiyo ndio nilifanya nayo pale.
Kwenye albamu yake ya kwanza ile. Ya Kibuti. Mwingine? Msanii mwingine wa Bongo Flava.
Sijafanya sana na wasanii wa Bongo Flava zaidi ya mwaka jana. Mwaka juzi nilifanya tena Bongo Flava ya Singeli na Msaga Sumu. Nilimshirikisha katika wimbo wangu wa Vumbi la Kongo.
Legend Mwinjuma Muumini, kocha wa dunia. Ni kwamba rasmi una ngoma mbili, Mpalange na Vumbi la Kongo.
Na mwaka jana niliachia moja inaitwa Jipange.
Jipange.
Ukimtaka mke wa mganga lazima ujipange. Ukimtaka mke wa mjeda lazima ujipange. Ukimtaka mke wa mbondei jipange, mke wa Manyema. Kwa hiyo ya tatu. Na sasa hivi nina mbili nataka kuachia hapa, Dunia Simama na Koni ya Nyama. Zote hizo ziko katika mtindo wa Singeli.
Nilipata kuna moja ulinitumia ufanya na Hafsa Kazinja.
Ile Tusiachane ya dance ambayo nilifanya mwaka jana mwezi wa 4. Sasa kuna kitu kingine vile vile nimefanya na Comrade Ali Choki. Swaiba wangu nimemshirikisha, inaitwa Usialaumu macho.
Legend mwenzio.
Sialaumu macho yangu kuona ni kazi yake, na ukanya moyo wangu kupenda visivyo vyake, mwisho napitia machungu yanifanya niteseke. Alichokie nisamee, Prince Muumini nisamee. Hii inakuja mwaka huu, tupo katika kufanya shooting sasa hivi ya video, mwezi wa 4 au 5, Mungu akijalia, kitu kinakwenda hewani.
Mwinjuma Muumini.
Naam.
Sasa kuna generation mpya kwenye Bongo Flava. Mara mwisho nakuja kwako ilikuwa Aslay ndio yuko na mpira anakimbia.
Ndio.
Vijana wapya wapo saizi. Nani ambaye anakufurahisha sana Mwinjuma kama wewe?
Kwa kweli mimi sina kijana ambaye namchukia katika Bongo Flava, wote wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri, unajua wenzetu kila kukicha vinazaliwa vipaji. Kila baada ya miezi miwili, mwezi mmoja unasikia mtu mpya amekuja. Kuna watu walikuwa na mawazo kwamba hawa wanaenda kuisha sasa hivi hawa. Lakini hawezi kuisha kwa sababu wale kila kukicha anaibuka mtu. Na wote wanafanya vizuri. Mtu akija afanyi kubahatisha, anakuja kwa kufanya kitu kizuri. Wanafanya shooting nzuri, wanafanya nyimbo nzuri, lakini mwisho wa kwisha wako warembo wanafanya vizuri kama kina Zuchu, bado watu wapya lakini wanafanya vizuri sana. Na baba lao Diamond Platnumz Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi namuona kwamba yeye ni mtu special katika hii kazi ya muziki, kwa sababu ni mtu mjanja, ana timu nzuri ya ushauri, yeye mwenyewe anajua, ana kipaji cha kuzaliwa. Unakutana na fani mbalimbali pale Wasafi. Kina Zuchu anapiga staili zingine zingine kwenye taarabu hawapo, kwenye kina Mbosso unaona kwamba wametupeleka Bombay. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mpaka sasa hivi bado mimi kwangu kinara anasimama Diamond Platnumz.
Wow.
Yeah.
Na masuala ya kolabo, ikitokea sasa budget hapa na mdhamini yupo kwa ajili ya kolabo, utafanya na msanii gani ambaye unaona huyu tutabutua?
Mimi kwa kweli yoyote yule ambaye anafanya vizuri naweza kufanya nayo. Tokea Mondi leo ameshika mkono sawa, Alikiba sawa, Mona yoyote yule sichagui. Na hata upande wa Bongo, upande wa Singeli namfikiria Sholo Mwamba, kuna kazi yangu moja nataka nifanye naye. Kama hakuniletea uzito bila shaka nitafanya nayo. Dulla Makabila wanafanya vizuri wote kwa kweli. Yeah.
Wow, Mwinjuma Muumini.
Naam.
Si utupigie mgumba au kilio cha yatima?
Kilio hiki kifikie Dr. Rama, wazee wa Temeke na Mbagala mnisaidie. Kilio hiki kifike kwa staarabu wa Kinondoni, Migo Migo Mwananyamala, Kijitonyama mpaka Msasani, mnisaidie. E Mungu uliyesimamisha ulimwengu huu, napiga magoti mbele yako Baba, ninusuru na shari zote ulizoziumba, nisikie kilio changu yatima mimi.
Chiki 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 mgumba.
Mama gaga, wanikumbusha mbali sana wanikumbusha ukiwa Harogati Ega wakatapila, alipolia nilimbembeleza alipolia nilimnyamazisha Nyange Shabani Nyange bosi amboka muganyizi zachwa.
Bosi ya mboka mganyizi zacho. Awamba wapo au Muumini? Kabisa.
Huyu mwamba ni bepari moja wa Kihaya, yuko Bukoba, mjini Bukoba kule.
Ndio huwa anazingatia maokoto yote.
Hatari sana.
Kipande cha Sky pale.
Mwaka jana nilikwenda kwenye Christmas na Boxing Day pale, lakini kama itoshi mwaka huu mwezi wa 4 pale majaliwa na harusi nzito pale ya binti wa bosi wangu bwana Muganyizi. Mungu akijalia nitatinga kule kwenda kuimba live na nishatengeneza na nyimbo kabisa. Yeah.
Basi shout out to bosi, kama akipenda kimpendeza ndani ya uwezo wake, ambaye Big Chawa atakuja pia apeleke habari.
Sawa. Tuombe uzima.
Mwinjuma Muumini.
Naam.
Sio shirika Mwinjuma.
Ndio.
Tunakupenda sana, endelea kubutua hashtag njia inatoa, na tunaamini njia inatoa.
Nashukuru bila shaka. Na Njia inatoa sana tu.
Waambie sasa njia inatoa.
Kwamba Njia inatoa, watu ni kujiamini, kuacha uoga.
Njia inatoa.
Kile unachokisimamia fanya kazi kwa bidii, kama mama alivyosema kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ukiendeleza kazi lazima njia itatoa tu.
Njia inatoa. Kazi.
Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi.